Asante sana Mr. Speaker. Mi ni Songa Songa Kennedy na mi nasema ni one term by the following reason, Mr. Speaker. Sasa nataka kumwambia mwalimu vile alisoma history and government, sisi kama opposition pia tulikuwa kwa the same same class. Mr. Speaker, if you go to South Africa, South Africa walipata independent 1994 after their first president Nelson Mandela aliwekwa kwa Robben Island. Akina Sarafina, Steve Biko, Oliver Tambo waliona enough is enough, lazima watoke nje wapiganie South Africa.
Sasa wale Tom Mboya.
Bila hao watoto Mosi, hiyo hapo hujui, nyamaza. Bila hao watoto South Africa wangepata independence. Nampea watu wisdom. Sasa Mr. Speaker, it's high time.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, it's high time ukiona mama yako, baba yako amekusomesha vizuri, alafu wazee wamekuamilia kwa kasi hapa Kenya. Mimi kama Kidi Songa Songa, kuna wengine wako kwa hii government saa hii. Mimi nilizaliwa nikasoma kwa history and government na leo hii bado wako. Eh? Mimi nilianza kusoma history and government, history ya watu kama sina ndevu. Leo niko na ndevu, nafaa niitwe baba fulani, bado naona hao watu. Alafu bado mtu anakuja hapa anaambia ya watu, hati hao watu ndio ndio tupigie kura. Enough is enough. Sikudanganyi. Kuna wengine wako na 90 years wako kwa hiyo mamlaka, wengine wako na 80 years wako kwa hiyo mamlaka. Mudavadi nilianza kusoma history ya Mudavadi kama niko secondary school. Leo hii Mudavadi bado amerule. Tukienda 1990 about mambo ya Saba Saba, kuna wengine
Order, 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 member, member. Ni historia gani ya Mudavadi ulisoma?
historia ya Mudavadi namba moja. Ukisoma the vice president of Kenya, Mudavadi is among of them. Kweli ama si kweli? Iko kwa Eastern government. Na ukisoma ule mtu alifanya kazi kidogo kwa wale wote akina Oginga Odinga, Murumbi, Mudavadi ni namba moja. Yeye ndiye alifanya kidogo. Nilisoma ama sikusoma? Sawa. Tukikuja pale, mimi nalianga sana nikiona wa vijana wenzangu, hii ni time yetu. Ukijua uko na papers ya kutosha, ndugu yangu, enda usimame MCA, hakuna mtu atakupigania. Mbona hata Yesu Kristo, Mungu alikuwa na nafasi ya kutuma mzee kutoka mbinguni. Mbona alituma tu Yesu Kristo kijana yake moja akuja azaliwe kwanza, agrow kwanza, na Yesu aliuawa kama yeye ni kijana. Mbona hakuuawa kama yeye ni mzee? Aliuawa kama yeye ni kijana. Juu aliuawa kama hajafika 35 years. Hiyo bado ni youth, kweli ama si kweli? Mbona kuuawa kama yeye ni mzee? Eh? Mungu alikuwa anajua mtu akishakuwa mzee kufikiria kwake pia inarudi chini. Hakuna vile hao watu wanaweza kutupigania mandugu zanguni. Hakuna. Ndiye nasema hata kama tutabaki peke yetu, wacha tuende. Safari ya kwenda Kanaan walianza watu wengi sana, lakini wangapi ndio walifika? Unaona hata agency, usikuje hapo useme hata hao watu magaidi.
Order, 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 order.
Omoza hataka kuni.
Asante. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka member mwenye ako floor aniweke sawa. Nataka niambie ni msemo gani akili yake imerudi chini.
Sawa, huyo ni ndugu yangu, huyo ni ndugu yangu mkubwa, na tena nampea respect sana kwa politics. Anaitwa Mos One Hour, member kutoka Siaya. Nataka kumwambia ndugu yangu hivi, so long as mtu ameshafika, mama akishafika menopause, huyo ni mzee, hawezi zaa. Are you getting me? Mtu wa wazee wameshafika 50 years. Wangapi wazee wangapi wameshafika 50 years wako hii government? Wengi, karibu wote. It means hao ni wazee sababu gani? Hao watu sasa hivi vile wako hapo. Kuna mtu anaenda 100 meters. Kuna mtu anaenda 100 meters mbio. Hakuna hata gapi moja. Sasa wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Order, order. Acha malizi muulize swali.
Sawa.
Si hata jibu swali yako kwani.
Yeah, Mr. Speaker, member amesema ukuwa mzee huwezi zaa, na akiongea mara mingi hapa, yeye ndio pastor Ya Bible.
Ah, time ni yake.
Nataka nimuulize akiwa hapa. Sara alizaa akiwa na miaka ngapi?
Sawa.
Amequote Bible.
Ameniuliza.
Order, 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 order.
Ameniuliza.
Order, order.
Sawa. Wacha tu, wacha tu.
Tulieni hapa, swali imeulizwa.
Mr. Speaker, almost 1 hour leo.
Order, order, order. Order, wewe tulia, tulia. Wewe engineer. Engineer, tulia hapa.
Kidogo. Sawa.
Tulia hapo.
Sawa.
Umesema Omosha hajasoma Biblia. Wewe umeuliza swali ya Biblia.
Omos ameniuliza swali poa sana. Ati nasema ni wazee na Sara alizaa kama kuna miaka ngapi? Wacha nijibu Omos according to Biblia. Nataka kumwambia Omos hivi. Kumbuka masaa malaika aliapproach Sara, akamwambia nyamaza tu.
Mimi mtu wa Muslim, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, alimwambia Sara utashika mimba, lakini Omos, Sara alijibu aje kama unajua?
Mimi mtu wa Muslim.
Sara alijibu aje? Nyamaza. Nyamaza. Kidogo. We. Sara.
Order, order, Omosha tulia. Order. Order, order, order. Order, order. Tulia, order. Omosha. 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 Story ya Sara iko both kwa Biblia na nini? Na Qur'an. Wewe uko na swali?
Sawa.
Wakongo ndio hao.
Uliza memba mwenye ako kwa floor, Atwoli saliza.
Nyamaza. Sawa. Nasema hivi. Mr. Speaker.
Order, order, rudi pale.
Sawa sawa, ameuliza swali.
Rudi pale. Order, order.
Sawa.
Order, order, member. Oh, Kim tulia.
Mr.
Order, order, Kim.
Speaker.
Order, Kim. Member kuna right. Order, order, Kim.
Mr. Speaker.
Kulingana na Songa Songa.
Mr. Speaker.
Order, Songa tulia. Songa Songa amesema wazee wazai. So yeye amekuja kuuliza swali simple. Atwoli amezaa na ni mzee.
Sawa, nimesema Mr. Speaker, wacha nimalizie mtu akuja ingie. Members, nimepata kama watu tuko hapa na wengine akili yao ni kama iko mbali. Mr. Speaker, nimesema wanawake wakishafika menopause wawezi zaa, it means hawezi attend. Lakini wanaume unaweza zaa mpaka ufike mpaka kifo yako. Are you getting me? Hivyo sasa, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, wa vijana, term ni moja, term ni moja, wapige nduru, waende wapi? Watu uwe tufanye nini? Hata wale wako hapa kina Dedan Kimathi, Tom Mboya, Robert Ouko, Oginga Odinga wanajua term ni ngapi?
Wewe, wewe.
Ni moja. Term ni moja, na I'm telling you the truth. Watu wengi unaona maprofeti mingi wengi wanasema aje?
Tamu ni mbili, tamu ni mbili, tamu ni mbili.
The end of eschatology, it means end time.
Katoto uliza na purgi.
Eschatology, it means end time. Mr. Speaker, kama siku za mwisho iko karibu, kama leo hii siku za mwisho ya Ruto kufika kwenda iko karibu, false prophet watakuja kudanganya watu.
Mtu wa serikali, Mr. Speaker.
Hao ndiye Mungu na si Mungu. Ndiye nasema watu wa 10 bila break, pesa itatembea. Na ndugu yangu wakileta pesa kuleni, hiyo ni tax yetu. Lakini pale ni term ni ngapi? Term ni ngapi? Asanteni.
Mtu wa serikali, Mr. Speaker.